Mungu ameachilia roho wa waongo. Deceivers wakija, inakuwaga mlango umekuwa disobedient. Wakati utakosa kutii Mungu na umejifanya uko kwake, amekuonya kiroho, amekuonya kineno, amekumoja na midomo ya watumishi ukatae, Mungu anaachanaga na wewe. Anajua ya kwamba contract yangu ama season yangu ilikuwa ya miaka 20, na wakati umeenda mwaka moja hata kuua ili asionekane kama Mungu atafanya kama vile. What God will do, atatuma waongo. Waongo ndio wataingia kwa maisha yako. Manabii waongo ndio wataingia. Marafiki waongo. Utadanganywa mpaka na mtoto wako wa mwaka moja. Utadanganywa na mabosesi wako. Promise yako hasitakuwa haleluya na amen. Mtafanya deal, wengine wanakula, wewe unanyang'anywa. Ahabu alitoka njia. Hebu angalia, akafanya kwanza. Nyinyi mnaobaga, mnafunikwa. Covering anointing. Take care of yourself. There is people who are called covering anointing. Unafanya usherati wako, unaiba, unafanya mabaya mabaya, unaenda kanisa kwanza iko na watu wengi, unajificha hapo. Unaomba, unaomba, hutaki kuja kanisa ambaye mtahesabiwa muonekane hapa mbele. Hutaki kuingia mahali uonekane. Then kama roho hatasema dhambi, wewe unahama hapa. Wakati ataongea kulingana na mapenzi yako, uhame uende ingine. My greatest Christian. Leo ningeliomba tuangalie njia zetu kama tunatii Mungu ama tunajifisha kwa Mungu. Ahabu alichezea Mungu, na wakati aliua Nabothu alinyenyekea kaomba, lakini hakutubu. Sikilizeni, kuomba bila toba kinoma kinakuondokea. Hii na sugar, unakuja unapanda hata mbegu, unapewa anointing, unaenda kuweka kwa ofisi, inaitwa covering anointing, not a repentance anointing. Kuna mtu yuko hapa anataka gori tu ifichwe. Haleluya. Ukiona kwako kumejaa uongo, uongo, unakuja unajua uongo fulani, aliyo na hekima agundue Mungu ako karibu kunimaliza. Mtu hamalizagi bu mtumishi ama mtu Mungu amemwekea ahadi hamumalizagi bu, anamumalizaga polepole. Mtu ule ako hapa anaona mambo imeanza kuharibika. Rudia Mungu wako, wacha na Mungu wa kanisa. Tuchunge pale katika kitabu ya Isaia inasema, na turudi mahali pale njia zetu zilizoharibika. Let we read in First Kings
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22
20:19 and 22.
tusome 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. 18. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya?
Sikiliza, siku hizi imefika hiki kama wakati wa Sedekia kuchagua pasta wa ukweli hamtaki, watomba hautaki. Huyu mfalme hataki kuambiwa vile Mungu anataka. Wanataka waambiwe vile wanataka na yale itawafurahisha. Na nyakati ndio hizi, according to Matthew 28. Kanisa wamejiajiria mapasta, kanisa wameoni pastors. Huyu mfalme aliwaambia, huyu tukienda kuuliza kwa Mungu wake hata tuambia vile ninataka. Ngai nĩarekereirie roho wa maheni gwanyu. Mungu ameachilia roho wa waongo. Jiulizeni tu haki ya Mungu. Nyumba, mlango wa uongo wa Ahabu ulikosa kufungwa kwa sababu ameomba, goli imemuondokea, lakini noma haikuisha. Sikiliza, the mess can be taken away, lakini problem has never solved. Many people, they think that the mess is out, but they did not solve the problem. So problem are the one give birth to the messes. So, and that is why after every kuku inatagaga mayai hata ikilalia. Ile mayai yako uliondolewa, that is mess. But you did not sit down to solve the problem. The mess was taken away, but the problem was not solved. And the problems are the one brought forth the messes. And that is why we are not be healed. Umekuja pokea, nimeshindwa kweli, imeshindwa kwa ajili ya mamlaka na uwezo wa mchungaji, lakini problem iko kwa miguu yako. Tumeishi tukitoa mess, tumeishi kutoa mess, lakini hatujaishi kuuliza problem. Mungu hataki kutoa mess, anataka aondoe mess. Sasa umeona hii Mungu ni mwema, Hata na asante pastor, anatoa sadaka ya shukrani. Si unajua Mungu amenificha. Pastor atakwambia ileta ni Mungu. Ni wakati wa njaa na mtu wote atakula ama na hatukuokoka tubo, tuliokoka roho. Lakini tunajua hamtaki tumwambie ukweli. Leo nimeamua munipiga na mawe, hata we msikizaji. If regardless yesterday your mess is gone, take care to solve the problem. To take a painkiller is not to solve the problem of your sickness. Regardless at night you take the painkiller. Magonjwa ikizidi, yes, wacheni.
Muone daktari.
Wacheni magonjwa hii mkule painkiller. Utakula painkiller leo Sunday. Useme nimeuona pana, kama umeona mkono wa Mungu, ng'ang'ana uende uone mguu. Ukiona mguu, ng'ang'ana uone kichwa. Ng'ang'ana uone mgongo. Sedekia akamwambia, nilikuwa najua hutaniambia vile ninataka. Utaniambia. Utaniambia? Sikiliza, Mungu akiona hutaki akuambie vile yeye anataka. Sababu one, to give you purpose while you are alive, to help you to live the life that amekupatia. Are you getting? For you to be alive, uliza purpose yako ni nini duniani. Two, the reason why uliolewa na ukazaa, unaitwa mom ama unaitwa daddy. Why unasimama mbele ya watu, purpose and the reason. Then God atakukalisha chini, atakwambia ninataka ukue mtu kama huyu. Then umuulize tutafanya aje, nitapitia hapa. Lakini ukitakaga tu, hutaki kusikia kwa Mungu, unataka wewe usikike, atatuma roho ya malaika wa uongo ufurahishago. Na ujue lies are very sweet. Are you together? Huh? Hebu tusome pale chini mistari ya 10. Alipokataa kusikia ni nini? Hebu angalia, wakati utataka the will of God.
Mstari wa 19, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili
Sikiliza, nani anauliza? Sikilizeni. Si ni nani atambariki kama sasa hivi mnasema pokeni. Bible inasema Mungu akawa na stress. Huyu mtu nataka kumwambia vile atafanya hataki. Ninamtumia malaika wamwambie ukweli. Yeye anasema nimemdanganya. Oh, na ninataka sasa. Mungu akawa na akauliza, nugu tumaka muhenie. Ni nani? Imagine Mungu anauliza hapa, ni nani nitatuma akadanganye? Waweza kuwa vile vitu unakaa nazo. Mungu amekula headache, unadanganywa. That is why you pray but you never receive. Ukipata unapata chache. Ngai akiuria, nungu tumaka heni ya Ahabu. Roho ya uongo ikafunguliwa na Mungu. Si shetani sasa hapa. Ninamwambia ukisubua Mungu sana, shetani aisamtumia kama partner. Listen very careful. Take care, usisubue Mungu sana. Shetani atumike kama partner. Ujue alikuwa malaika wake na alimwambia hakumuua. Mwana wake wa pekee Yesu Kristo alikuja huku duniani. Na Bible inasema alikuwa na uwezo wa kumuua, lakini alimwambia Bwana, usitoe hawa watu ulimwenguni, lakini walinde na ule muovu. Kwa hivyo wakati hatulindwi na ule muovu, the devil might be a partner of God to come to discipline you. Kuna watu walio hapa hawajakosewa na adui, nyinyi ndio mumekosea Mungu. Na ukikosea Mungu, kuna mama wa kwetu alikuwa anakuja sherehe mapema mapema, anakuja anaoshesha mtu akijua, anaosha, anapanga vitu, anakaa, then anasema yeye aliambia watu na huko hakuna sherehe leo. Wewe mwenye sherehe hujui kama ni yeye alispoil. Anaenda anasema, hey, haujaambiwa hata wageni hawakuji. Anaenda kwa watu wote majirani. Anaenda anasema, hey, nimetumwa nikaambiwa ya kwamba hey, wageni wake hawakuja. Then anakaa anameki masaa ile watu wa jirani, si majirani wa Gishagi kuna wanakujaga masaa fulani kabla wageni wakuje. Anaamuka mapema, anasimama karibu, we Wanjiku Wamere kuja. Haya, hata wewe hujaambiwa. Ama anaambiwa hawajafika, hata mimi nimerudi nilimalime kidogo ama nikatie ng'ombe majani. Watu wanarudi. Yeye anajificha, anakuja kwa ule. Yeye ndiye amespoil, then anakuja kwa ule nyumba anawaambia, anaosha vyombo, anafagia, lakini anajua ameharibu soko. Mwenye sherehe anakasirika, anasema mtu ule hata tulikuwaga na yeye ni mama fulani, no awangari.
Mama wa gari ndiye alikuwa na mimi hapa. Naye akawa akiharibia watu hivyo, akawa akiwaharibia soko. Baadaye ndio utakuja ujue huyu wa Wangari ambaye alikufanya afagie vyombo, yeye ndiye aliharibu soko. Wakristo wengi wako hivi, wanaharibu kwa wenyewe, alafu wanakuja wanajiangusha mbele za Bwana, wanaharibu, wanakuja wanakalia viti huku na wanakaa wanatrustiwa na pasta, wanatrustiwa huko, na kumbe hao wanasema haya, hujajua hata huyo unaonaga akiiba hapo, yeye ni rafiki wa mchungaji fulani. Haya, mama huyo ndio mama kanisa huyo unaonaga hapo, oi, hata kipawa ya mchungaji iliisha. Hivi ndivyo Ahabu alikuwaga, amechaguliwa na Mungu lakini anadanganyana. Nawe kama uko na hiyo mdomo, Mungu hakufanyi kitu kingine, hata kupiga. Utakaa umeshine, utakaa kanisa miaka na nenda, lakini utadanganywa mpaka na watoto wako. Nyumba yako itafunguliwa, bwana yako atafunguliwa, maisha yako ya biashara, watu wa chama, wewe tu utatoaga pesa. Utoage pesa, utaishi ukifuja. Nimefuja, nimeharibu roho ya kisirani. Juu na wewe ulifungua roho ya uongo. Hapa Biblia inasema Mungu akakaa chini akauliza, haya, ni nani nitatuma? Akadanganya. Hebu kujeni, kujeni kidogo. Come back. Imagine Mungu mnakujaga mnamuomba awabariki, lakini amekuwa na stress juu yako wewe. Wewe unaharibiaga watu wale wengine, na saizi wewe ndio uko hapa kanisani. Wewe umetoa watu na uongo. Wewe unanitazama hapo kwa mtandao, ndio haribu nyumba za wenyewe, ndio umeharibia watu biashara zao. Kijiji mzima wewe ndio unaongea. Kanisani wewe ndio uko in front, lakini ukitoka wewe ndio unapiga. Wasichana teenager hawata grow, hawata practice. Vijana wewe barabarani badala uongee mambo ya ukweli, Mungu naye anako stress na wewe, anauliza biguni, no gotomaga henie, nani nitatuma? Na hivyo labda wewe umequalify already, Mungu ameachilia roho ya uongo, ndio unakoniwa, unaambia hebu nipatie, umekula milioni 1 umekula. Tuma namba yako kitambulisho, baadaye chui simeenda zote. Nasema baba, na vile natoa tithe, na vile Bwana ninafanyanga, nilipanda mbegu. Sikiliza nikwambie, roho ya uongo ikifunguliwa na Mungu kwako, let me tell you, hata kama uko kanisani, Ahabu ako hapo, mutakaa mkishindo ni nini? Nilimwambia nikianza yaweza kuwa not friendly, lakini tafadhali rudieni Bwana. Leo ningelitaka niangalie watu walio na uongo na watu mlango wao, ama kwako unaona uongo umekuwa, usikue Mungu amekaa chini akikuulizia akupeleke Ramothi Gileadi. Uongo ukiingia kwako, Mungu anakutengenezeaga mahali pale atakumalizia na hata laumiwa. Mistari ya 22 inasema ya kwamba baada ya hiyo,
Tumalizie 20 alafu tuende 22. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke?
amen. Si labda umedanganya watu sasa, umeambia utapelekwa Canada, mara uweke biashara, baadaye uachwe kwa mataa. Leo ningeliomba tuombe Mungu atusaidie, asaidie mtu wote aliyo hapa, usikuwe umesubua Mungu kama Ahabu.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. 21. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana.
Sikilizeni, wakati wote mnasemaga pepo zatoka kwa shetani, pepo moja ikapewa ruhusa. Sikiliza, hii pepo mnaona baba baba inakataa, inasema sitoki, sitakwambia. Hapa hapa saa hizi kuna ingine umefunga umeambaa, lakini ni Mungu amepea hiyo pepo ruhusa. Juu wewe umesubua Mungu, naye itakusua pepo ya umaskini, pepo ya njaa, pepo ya loneliness. Bible inasema pepo chafu ikasimama mbele ya Mungu, kamwambia give me permission. Are you coming? Wewe ulipewa, ulikuwa mtu uliaminiwa kazini, ukadanganyana. Mungu akakasirika juu alikuwa amekuamini. Tuendelee. Pepo moja ikasimama mbele ya Mungu, si mbele ya shetani. Soma, soma haraka.
Akasimama mbele za Bwana akasema, nitamdanganya.
Sikiliza.
22. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa nabii wake wote. Akasema, nitamdanganya na kumdiriki pia.
God bless you. Imagine. Unaona vile niko hapa?
Ikaja kanisani, ikaingia mtu umeamini sana. Na ndipo hii haki ya Mungu, huyo mjamani nilikuwa nimemwamini, sikudhani yake Yesu afanya hivyo. Chunga kama umesubua Mungu. She was my dearest wife. Alikuwa my best friend. Bible inasema pepo hiyo ikasema utamdanganya aje? Nitaenda kwa nabii. Guy, usikubali pepo ikuje. Nidanganya mtu hapa. Pastor unanipata pale, mama unanipata pale. Naomba pepo isitumike kuja kwa mdomo wako. Na Mungu akaiambia enda. Ngoma itikana heo rutha ciuke gwaku. Mnanisikia? Hiyo si shetani amepeana, Mungu akapeana juu amesumbuliwa na Ahabu. Yaweza kuwa kwenu, mama yako, baba yako, biashara yako, wewe umesubua Mungu, umekataa kuwa faithful, umekataa kuchange. Sasa Mungu anaangalia juu nimemwekea ahadi, sitamumaliza, nitafanya aje? Pepo itasimama. Mimi nitamwambia akunywe kidogo, aende bash, aseme hivyo hivyo. Akienda hivi waaguke na gari. Mimi nitamdanganya hivyo, aende hivyo, akienda hivyo juu amekataa kuringa, afanye hivyo, akuwe na tamaa ya mwili. Kutoka hapo hivyo. Ngoma nĩ cihoyaga rũtha kũrĩthiĩ kũrĩ Ngai. Pepo zinaombaga ruhusa kuja kwako. Hallelujah.
Amen.
Nataka kukuuliza hapo, are you faithful to your God? Wewe kuna wakati unaachiliaga Mungu atende mapenzi yako. It is very dangerous. And if God deliver you from all the messes, kneel down so that the problem to be solved. Umepata kibarua, umepata kazi, umepata mchumba, umepata mashamba. Yes, ile mess ilikuwa imefanyika. Does God solve your problem ya loneliness, ya jobless, ama mtoto wako, ama kitu kingine itakuja uweko ndani? Tutaangalia mwingine inaitwa the tricking. Mungu naye Joshua alipoona amefaulu sana na akaanza kujifinya na akaanza kuona yeye hataki kuelezewa, alitrikiwa. There is a spirit ambayo nataka tupigane nazo, deceiving and tricking spirit. Ukifanikiwa sana ufike kiwango ya juu, utatrikiwa na watu wa kudanganya. That is trick. Joshua alipoona amefanikiwa na amekosa, ameona kama ni pro. Mtu akiona amefanikiwa sana, shetani anamtumiaga triki. Mungu akakubali tena Joshua amepitisha watu kutoka ng'ambo, amewapeleka mbali. Bible inasema ya kwamba katika Joshua 9 Wagibeonites wakaja. Sikiliza, Wagibeon walikuwa mahali padogo. Kuna mtu atakuangusha kwa majaribu. Kuna mtu atafutwa kazi. Juu uongo na tamaa zinapelekanaga hivi. Na ukiona tamaa imeanza kukukumba, ujue Mungu, kaa karibu na Mungu. Uongo na tamaa zinapelekanaga hivi kwa hapa. Na hizo ndio zimeshafanya watu wa fail. Kama mtu hatakuwa muongo, ataigiwa na tamaa. That is inaitwa the last kick of the devil or the wewe ile shetani aisatumia sana. Bible inasema ya kwamba Joshua kaona ya kwamba amekuwa kama Musa. Amefaulu. Ameendelea. Mungu alimuondokea tu kidogo. Joshua amegonga Ai ikaanguka, akashida, akakonka. Alikonka, then akaenda tena akakonka Jericho. Jericho ukuta ulianguka hivi mpaka ndio ilikuwa na kingdom. Bible inasema ilikuwa imejengwa na kuta saba. Joshua kaona sasa he is a conqueror. Akasahau the power of conquering belong to God. Even you today, kama kiburi imeingia, umeshida sister zako, umeshida your brother, umekuwa poa, we umekuwa kena. The power of greatness belong to God. Kama you are conqueror, Bible inasema katikati hao kajamii kadogo hakakuwa kameweka ukuta, kalikuwa kanakaa nyumba za kuhamahama, wanaitwa Gibeonites. Are you together? Gibeonites ni kafamilia hakakuwa kamejenga, ni wale watu unapataga wanajenga kwa kichaka ndani ama manyata. Unaona, mshaona manyata? Gibeonites walikuwa wamejenga manyata na hawakuwa wamefikisha watu population ya watu 100. Are you together? Hawakuvua population yao haikufika 100. Wazee wakasikizana wakasema, ngoja tuende tumudanganye. Mungu akakubali roho ya uongo. Mwimenyagĩrĩrei muona andũ makĩmũhenia. Bwana apewe sifa. Mjichungage sana mkiona umekubalishwa mtu akakujenga, akakudanganya na mesa. Ya! Nikwambia mimi ni pro, usichuge, usikue ni Mungu amekuacha. Amen.
Amen.
Haleluya. Chunga wakati unadanganya sana, hata kidogo isikuwe ni mlango umefunguliwa. Gibeonites, wazee wa boma hiyo wakasema, ngoja nikuonyeshe. Walitengeneza mikate mikuukuu, wakaenda wakararua nguo zao na wakavaa nguo zimeraruka, wakaenda kwa Joshua asubuhi na mapema na wakapiga magoti. Kwanza ukiona mtu anabehave mpaka analia, hebu nikwambie, hakuna kitu siwezi kukufanyia mimi, hata ukiniambia nikuoshe mwili, hata nikulabe na meno, nikulabe na meno, I can do everything for you my dear. I honest am true. Chikana na ngome hiyo. Chana na hiyo shaitani hiyo. Wachana naye, haki ya Mungu. Wachana naye. Wagibeoni, wanaitwa Wagibeoni. Sema Mungu nisaidie kushinda Wagibeoni.
Mungu nisaidie kushinda.
Amen. Sema Mungu nisaidie kushinda Wagibeoni.
Mungu nisaidie kushinda.
Bible inasema Wagibeoni wakaja. Joshua kaingia box. Akasahau all the conquering power, all the victory power. Hakubaliagi kabla haja involve Mungu. Kwa nini we Mkristo vitu zote ulikuwa unaombea hata unafuga siku moja? Kwani kupata kagari, kwani kukula pisa, kupata nyumba, kuwa mkubwa wa shirika, kuwa mkubwa wa nani, inakugharimia tu kufuga siku moja. Uulize kwa Mungu, juu unajua ya kwamba mambo yote umeshika hatua, umeuliza kwa Mungu. Mungu akakubali hii roho ya kudanganya iingie kwa nyumba yake. Mungu akafungulia roho ya tricking, the spirits of deceived and tricking ikafunguliwa kwa milango. Msikilizaji wangu, mahali pale ulipo saa hizi, twaweza omba, lakini kuna mlango umefunguka wa trick ama deceived. Labda uko mahali pale uko, labda watu wote wamependa, hata wewe you are tricking other people. Hata mahali pale ulipo you are doing things. Bible inasema akasahau na kuomba, akaona yeye ni pro, akaamini watu wale hawaaminiki, akawaamini watu kwa sura, akaamini watu juu ya kuwapea madongera, akawaamini watu juu wamekaa wametoka na wao bali. Bible inasema Wagibeoni wakamwambia hivi, wewe tumepigana vita na wewe, hata wakati ukiteremka mlimani wa Ai, tulikuwa mahali pale tulikuwa tunapigana pande ile ingine. Na ujue mtu anapiganaga vita yake, hawapiganagi vita za kwao. Mimi napigana vita ya watu wale wa mwito wangu, wewe unapigana ya kwako. Joshua 9 mistari ya 16 up to 22.
Amen. Tungesoma mchungaji 9 mstari wa 3 alafu tutaruka. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda kwa magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu.
Sikilizeni, hawa watu walipokuja na kuukuu walisema kwa hila, kuna mtu atakupea hata agreement, kuna mtu atakuapia na bigu, kuna mtu atafanya vitu zote. Bible inasema tricking spirit. Hiyo ndio ninataka kuwaombea siku ya leo. Na mtu wote tuombe Mungu afunge milango ya uongo. Angalia wewe msikilizaji ulio hapo, yaweza kuwa kunaye mtu ambaye ako karibu na wewe. Yaweza kuwa uko hapo umesubuliwa na Wagibeoni. Yaweza kuwa ulikosa kutii Mungu wewe. Sasa kutoka hapo ukasubua Mungu, na juu Mungu hamalizagi mtu amependa, ukatumiwa pepo ya watu wakudanganye. Ndio unapoteza wewe msikilizaji. Ndio kila mtu akija, you don't have any honest person, a faithful person. Watu wale wamekusigira wote ni wakora wa uongo. Leo ningekuombea saa hizi, wewe unanitazama ukiwa barabarani, ukiwa New York, ukiwa diaspora, ukiwa mahali pote ulipo, leo ningekuombea kutoka leo na kesho upate watu waaminifu. Baba, ninakuomba, angalia msikilizaji mahali pale alipo, ukamkumbuke na ukamsaidie, mpatie neema na ushindi wa kusikika. In Jesus name. Amen. God bless you.